Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, wazushi na watu wa bid'a walhizbiyun kuthur, wamekithiri katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na lengo lao ni kuwatoa watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na walikuwa salaf hawakubali kukaa na mzushi. Panapopatikana majlis na ndani ya majlisi hiyo kuna wazushi, basi as-salafu salih walikuwa wakiondoka na kuwaacha wazushi hao. Rawa al-Imam Al-Lalakai bisanadihi an Ibn Ka'b qal sami'tu rajulan, nimemsikia mtu mmoja min Bani Ijl, kutoka katika uzao wa Bani Ijl, ambaye jina lake mtu huyo ni Sabigha ibn Isli, kutokea huko Al-Basra. Akieleza jambo hili Al-Imam Al-Lalakai akitaja sanadi kutoka kwa Ibn Ka'b akisema sami'tu rajulan, nilimsikia mtu mmoja min Bani Ijli, kutoka katika ukoo wa Bani Ijli, watoto wa Ijli, yuqalu lahu fulan ibn Zur'a, akiitwa fulan ibn Zur'a, yuhadithu an abihi, akihadithia kutoka kwa baba yake. Qal, anasema baba yake, laqad raaitu Sabigha ibn Isl bil Basra, kwa hakika nimemuona Sabigha uko Basra, kaannahu ba'irun ajrab, kana kwamba yeye ni ngamia mwenye ukurutu. Yajiu ila alhilak, anakuja katika halaqat. Fakullama jalas, na kila anapokaa katika halaka. Fakullama jalasa ila halqatin, na kila anapokaa katika halaka, qamu wataraku, wanasimama na wanamwacha. Huyu Sabigha ibn Isli huyu alikuwa Basra, akaja akatoka Basra akaenda katika mji wa Madina, ambapo khalifa wakati huo alikuwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Alipofika katika mji wa Madina, yeye alikuwa na kutub, vitabu, na kikubwa kwa chake alikuwa akizitumia aya ambazo ni mutashabi kuwachanganya watu. Hili ndio jambo lake. Chukua zile aya ambazo ni mutashabi, anawachanganya watu. Umar radhiallahu anhu aliposikia jambo lake, akaandaa fimbo za mkutu wa mtende. Alipomuona na akamkurubia, na alipofika kwake hakuacha, fama zala yadribuhu hatta shajja, alipokutana naye tu hakuacha kuwa ni mwenye kumpiga mpaka akampasua kichwa chake, tandika kisawasawa, kwa kuwa huyu analeta mambo ambayo ni ya uzushi. Akamtandika kikweli kweli. Sasa hapa tunasimuliwa kwanza, alipotandikwa na Umar radhiallahu anhu akakubali kuacha itikadi na itikadi. Alipigwa mpaka akasema, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, qad dhahaba, kimeondoka, anni, kutoka kwangu mimi kile ambacho kiko katika kichwa changu. Kapigwa kweli kweli mpaka bid'a ikatoka. Kuitoa hiyo bid'a ni ngumu, kapigwa viboko mpaka bid'a ikakimbia. Sasa huyu alikokuwa katika mji wa Basra, anatusimulia hapa, tunasimuliwa hapa, alikuwa akiingia katika halakati za ilmu. Watu wanapomuona katika hizo halaka, kwa kuogopea shubha wasije wakaingiziwa katika nyoyo zao, qamu wataraku, wanasimama na wanamuacha, kwa maana wanamtenga mzushi.